Kwa majina mimi naitwa Dickson Mbwilo, ni mkazi wa Dar es Salaam Shekilango, shabiki nguli na maarufu wa Dar es Salaam Young Africa, maarufu kama timu ya wananchi. Kwanza kidogo nizungumzie mapito ambayo tumepitia timu yetu msimu uliopita. Timu ilikuwa inapitia katika hali ngumu sana, tukikuja kuangalia kuanzia benchi nzima la ufundi hata aina ya wasajili ambao iliifanya, yani aina ya wachezaji. Tulikuwa na msimu mzuri sana, tukaweza kusema sababu tulifunga na watani wetu wa jadi takriban bao 4, na mechi ya kwanza tulifunga bao. Mechi ya kwanza tulikuwa tumewafunga wao bao 1. Sasa kwa nini tulifunga bao 4? Tulifunga bao 4 kwa sababu ya aina ya wachezaji hawakuweza kufiti kwenye mfumo. Tukiangalia wachezaji na mwalimu walikuja wakati tofauti kabisa, yani karibu ligi linakuja na wachezaji wanakuja. Kwa hiyo ilikuwa ngumu sana ile kuweza kutengeneza timu ambayo itakuwa imara na strong ili kuweza kupambania kwa ajili ya ligi. Sasa Yanga tukaja kujifunza na tukaja kuelewa kwamba tunahitaji kufanya nini na timu iweze kufanya vizuri. Basi inahitaji mwalimu ambaye ni imara na mwalimu ambaye anaweza akaelewa kazi yake. Basi timu nzima JSM haikuweza kukosea. Tukaenda kumchukua bwana Cedric Kaze, Mburundi mmoja huyu. Huyu anajua soka hatari au anamuita Kazelona. Sasa nianze kuzungumzia mikakati ya ubingwa na mikakati ya timu yetu kuelekea huu msimu. Kwanza kabisa lengo letu ni kuchukua ubingwa. Tunachukua vipi ubingwa? Sisi tunachukua ubingwa, hatutaki kufungwa na mtu. Yaani inakuwa ni unbeaten team. Kwamba tutashinda gemu moja badala ya nyingine. Sisi tunataka tushinde, sio kuchukua tu ubingwa. Hapana, tunataka tuchukue ubingwa bila ya kufungwa. Kwamba anayekuja mbele anaacha pointi 3, amepona basi suluhu. Tukaanza mdogo mdogo, Simba anatufunga, tukaambia Simba hawezi. Akaja kutafuta draw Taifa. Wakasema mkienda prison Sumbawanga mtafungwa. Akatafuta draw, basi Azam akafa. Akaja Dodoma Jiji mtafungwa, tukampiga. Tunashukuru Mungu tumemaliza duru ya kwanza tukiwa kileleni. Sasa mzunguko wa pili unaanzaje? Tunaanza kwa kishindo. Unaweza ukasema mshabiki wa Simba, oh, tunakuja kuchukua ubingwa ama tunakuja nafasi yetu kwa vipi? Simba wewe unanifuata mimi japo na vipolo, lakini huwezi kushinda. Utamfungaje Azamu? Utamfungaje Namungo? Kwa hiyo ni kitu ambacho kinakuwa kigumu wewe kuja moja kwa moja na kusema unakwenda kuifunga Yanga, ni kitu ambacho hakiwezekani. Azam ameshaona makosa yake, anakuja kujiimarisha mzunguko wa pili. Angalia, wamemchukua Monzisi kutoka FC Lupopo, mzuri. Yupo bwana Chilwa kwenye form, Dube amepona saizi kwenye form. Na bila kusahau Chikweze anakuja pale. Sasa utakuja kuvuta picha kama utaenda kuifunga hiyo timu vipi? Kwa hiyo lazima upate ugumu katika kuifunga hii Azam. Kwa hiyo jinsi unapoweza kushindwa ama utakavyoweza wewe kufeli kumfunga Azam, ndivyo mimi ninavyozidi kuchanja mbuga. Kwa hiyo timu imejiandaa vizuri, imejiandaa kisaikolojia, benchi limeimarika, usajili umeeleweka, tumemwongeza Saidi Ntibanzokiza, Saido ama antibiotic. Mwenyewe unaona kazi yake. Anafunga, ana place, ana score vizuri. Kwa hiyo ni aina ya wachezaji ambao ni ngumu sana kuona katika ligi yetu. Na kipindi anakuja tu mimi nishaona kama huyu ni mchezaji mzuri. Kwa sababu gani? Hawezi mtu akacheza ligi ya Ufaransa, ina maana ya French Ligue 1, alafu aje kucheza ligi la Kibongo, uje na takwimu zako mchezaji mbovu. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo Saido ni mchezaji mzuri na tumeona katika baadhi ya mechi. Mechi ya mwisho Prison anakuja kufunga yeye bao moja tunachomoa, ni mzuri. Mechi zile friend match ampiga fresh, ni mzuri. Kwa hiyo Saido ni aina ya mchezaji ambaye katika ligi yetu ni ngumu sana kumpata. Na tuongee tu basi maneno ya kishabiki, hapana, tunazungumzia kitu ambacho kipo, yani kitu ambacho ni reality. Achana na Saido, uongozi unataka kumsajili striker sababu tumeona katika timu yetu kuna mapungufu ya striker. Hicho kitu kinajulikana kabisa. Kama striker wanafunga lakini unakuta hafunga katika ile, yani haana consistency nzuri ya kufunga. Kwa hiyo anakuja mchezaji gani? Anakuja striker ambaye moja kwa moja anakwenda kuingia kwenye kikosi. Yani striker ambaye sijui nikwambiaje, nafikiri atakuwa peke yake kwenye hii ligi. Anaweza akafunga, akafunga, akafunga na mwisho wa ligi tukaja kuona ni top scorer. Hicho kitu kinawezekana kwenye mpira. Mimi kitu ambacho kimenifurahisha msimu huu kwanza ni aina ya wachezaji. Yanga imebadilika sana. Yanga inapiga pasi na shambulia. Alafu kitu kingine ni improvement ya wachezaji. Angalia wachezaji wa msimu uliopita kina Faisal Salum, angalia Deus Kaseke. Angalia Metacha Mnata. Unakuta wachezaji wameimarika, wameimarika mara 10. Metacha huyu sio Metacha msimu uliopita. Kaseke sio huyu Kaseke huyu. Kwa hiyo inanipa imani kusema kwamba Yanga lazima achukue ubingwa. Unajua unapozungumzia combination usizungumzie tu combination. Zungumzia na wanafundishwa na nani? Yupi mwalimu? Anaweza akawa Shishimbi mzuri, anaweza akawa Moringa mzuri, lakini benchi la ufundi lisio nzuri. Yanga iliyopita ilikuwa ina migogoro mingi sana. Kuanzia kwenye uongozi ilikuwa yani unakuta mechi 3 mishahara, mechi 4 hivi na hivi. Kwa hiyo kwanza tukaanza kuimarisha uongozi, alafu ndo tukaenda kwenye timu.
Kwa hiyo huwezi ukakompea timu iliyopita au ni Shishimbi, kuna pengo la Shishimbi? Hakuna. Kuna pengo la Moringa? Hakuna. Kuna pengo la Jafari Mohamed? Hakuna. Kwa hiyo Yanga timu hii ni nzuri kuliko Yanga zote labda ya msimu 10 nyuma. Huwezi ukamfananisha mchezaji wa kikosi hichi na kikosi cha nyuma cha Yanga. Haiwezekani.
Kwa tukisema uchague timu moja ya bora Tanzania utasema timu gani?
Ni Yanga kwa sababu inaongoza ligi na haijafungwa.
Unazungumziaje Simba na wameshawabeba jana kimataifa?
Usiseme ametubeba, usiseme ametubeba kwa sababu hata mwenyewe hata kama Simba singe wewe mwakani ingeenda. Kwa hiyo Simba tuseme huyu partner aliyemfunga mimi nilishaanza kumfunga tena bao 5 aggregate kama sikosea bao 8 9, kama unakumbuka vizuri Ngasa anafunga hat-trick na mechi ya kwanza anafunga bao 2, ile goli la kwanza anafunga Samu Telela. Kwa hiyo nikizungumzia kama Platinum sio kipimo sahihi cha kusema kama Simba ni nzuri, hapana, hicho kitu nakataa kabisa. Platinum ni wa kawaida sana, na kushinda bao 3 au bao 4 au bao 5, hicho kitu nilishakiwaza muda mrefu. Angalia hata aina ya magoli, angalia hata aina ya mechi, ni kitu ambacho cha kawaida sana. Na ile penalty ndio amekuja kutoa mchezoni, ile ambayo haikuwa halali naweza nikasema, lakini kwa sababu na heshima maamuzi ya referee niseme kama ilikuwa penalty, lakini haikuwa halali. Light kama ile penalty isingetokea basi game ingekuwa inaisha draw, Simba anashinda moja, game tungetarajia kwenda kwenye matuta.
Kwa hiyo jana lakini uliteseka.
Hapana, sikuteseka.
Eh?
Sikuteseka.
Wewe umesema ilikuwa penalti.
Lazima niseme ukweli kwa sababu kila mtu aliona marudio ya picha, marudio ya video, kila mtu aliona. Alikuwa ameshikwa nje ile Shomari Kapombe, lakini akajiangushia ndani. Lakini kutokana na maamuzi ya referee aliamuru ipigwe penalty, lakini haikuweza kuwa penalty.
Ikitokea sasa Simba amechukua ubingwa na wewe umejihakikishia unatoboa bila kufungwa.
Sasa hapo unazungumzia kitu ambacho hakiwezekani. Sawa sawa saizi useme Mbeya City anaweza akawa bingwa. Hicho kitu hakiwezekani. Kwa sababu gani? Unajua Simba sio mbovu kiicho mpaka nianze kumzungumzia. Na angalia na nani anashindana naye. Yaani anayeshindana na Simba ni nani? Yanga. Yanga ni nzuri kuliko timu yote msimu huu. Kwa sababu gani? Huyo Simba huyo hajamfunga bado Yanga. Huyo Azam hajamfunga. Niambie timu gani ngumu imeshinda kupata matokeo kwa Yanga. Kwa hiyo Yanga amefunga wote. Na kama kufunga basi umepata draw. Angalia mazingira ya mwisho Yanga anapata draw Prison. Uwezo nilikuwa magumu lakini Yanga aliweza kuchukua point.
Dua lako lilikuwa ni lipi kwenye Simba safari hii kimataifa?
Mimi Simba apewe kitu ambacho kinastahili kutokana na uwezo wake. Asibebwe, asiongee maneno ambayo yako juu ya uwezo wake. Yaani Mungu ampe ama apate kile anachostahili.
Kwani kinachotokea sio hicho.
Kuna vitu vinatokea unaona kabisa hivi ni sio kabisa. Na kama nilivyokuambia kwa mfano penalty ya kwanza. Kwa hiyo Simba apewe kile ambacho anastahili. Ikitaka kufunga goli afunge. Akiwa TP Mazembe kama anaweza amfunge, lakini mpira ucheze uwanjani na sio nje ya uwanja.
Kesho mnacheza na Namungo Mapinduzi Cup.
Kesho anacheza na Namungo na kesho anaingia nusu finali.
Ha?
Kesho anacheza na Namungo na kesho anaingia nusu finali.
Lakini watoto wale waliwatoa jasho.
Namungo hakuweza kunifunga mimi na hawezi kunifunga mimi. Kwa nini nazungumzia hichi? Naangalia hali ya Namungo, naangalia hali ya Yanga. Mechi ya kwanza ya ligi niliweza kupata naye draw kwa shida sana. Na watu walitarajia ile game Yanga anafungwa kwa sababu alipewa penalty dakika 92, lakini uimara wa Metacha Mnata ukakwenda kufuta zile ndoto za kusema Yanga itafungwa msimu huu. Na dhahiri nisema kwamba kama walishindwa kumfunga Namungo Yanga, basi Yanga haiwezi kufungwa.
Namungo anawafunga Waarabu.
Waarabu wa Sudani, Sudani hakuna mpira. Sio kuna timu gani ya Sudani? Halali hakuna kitu. Sudani hakuna mpira. Sudani hakuna mpira kabisa. Kwa hiyo usije kutishika, ndio maana nakwambia usitishike Simba au Namungo anamfunga nani? Je, anashindana na nani? Huyu Namungo huyu angekuwa anacheza na Mazembe unafikiri angefuzu? Kwa hiyo Waarabu ni klabu ambayo ni wana klabu ambazo hasa upande wa Sudani, sijui Somalia huko unafunga sijui ni wana viwango vya kawaida kabisa. Umeona? Kwa hiyo uwezo wa compare na Yanga au unataka uniambie mechi ya Yanga jana tusingemfunga Platinum?
Labda.
Hata tumfunge, tungemfunga tu. Ila kwa kuwa sisi hatupo katika mashindano yale, hatuwezi kulinganisha. Umeona? Ukisema kwa nini namfunga, mimi si moja namfunga. Simba mimi namfunga. Sasa kama wewe nakufunga utashindaje kumfunga Platinum? Kwa hiyo Namungo kesho mimi kama mechi saa 10, kama mechi saa 2, ikifika saa 3 mimi nakuwa nishajihakikishia naingia nusu finali na nachukua. Mechi ya kwanza nilicheza na Jamhuri na sikuweza kupata matokeo kwa sababu mwalimu aliwapa nafasi vijana wa kikosi cha pili. Angalia Chibada, angalia Abdul Karim. Kwa hiyo walikuja kuingia, mwalimu aone namna gani watoto wanaweza kucheza ili wapate uzoefu. Angalia hata huyu akina Deyumu, wale wote hawapati namba, akina Makapu.
Lakini tuliona kipindi cha pili aliweka full mkopo.
Sasa unajua katika mpira wapinzani wako wakishapata uzoefu ndani ya dakika 60 ama 50, ile game wanakuwa wanaizoea. Kwa hiyo saa kama hii ni Yanga, basi kwa nini hatuwezi kudraw nao? Kwa nini tushinde? Kwa hiyo wakapata uzoefu, lakini waendapo angeanza bwana Yakuba Sonyi, angeanza Tuisila, Angeanza bwana huyu nani. Kwa hiyo unakuta lazima tungepata ushindi, ila mwalimu alichelewa kufanya substitution. Kwa hiyo ikaja kutuia ugumu, wale watoto walikuwa washazoea hali ya mchezo, ili tulazimu twende draw. Lakini ile draw ingekuwa kama ile draw tungepata draw, basi Yanga angetoka kwenye mashindano ama tungeenda katika penalty kick. Mimi nakwambia tusingefika kwenye draw, lazima wangekufa.
Simba wametoa maguu huko leo.
Simba ametoa maguu, lakini kama nilivyokuambia anakwenda kama mshiriki, lakini sio bingwa. Anakwenda kama kushiriki. Kwa hiyo kushiriki ni yali, unaweza ukaenda. Uweze ukaniambia ati Simba huyu Mtibwa na Mungu anakwenda kuchukua ubingwa, hapana. Na ujasiri wa kuongea kwamba Yanga anakwenda kuchukua ubingwa kwa sababu na imani ya timu hii. Yaani na mwalimu, benchi la ufundi, aina ya wachezaji. Ni ngumu sana kuifunga Yanga ya Mwamnyeto, Yanga ya Lamine Moro, Yasini Mustafa Saleh, bwana Kibwana Shomari, huwezi ukafunga katika huu ukuta. Ni kitu ambacho hakiwezekani ndugu yangu.
Basi nipende kukushukuru sana.
Asante sana bosi.
Labda kwa la mwisho una lipi kwa mashabiki wa Simba sasa kwa kusikia kwamba wanataka kuchukua ubingwa?
Mimi na mwisho nachoambia, kwanza nianze kuongea mashabiki wa Yanga kwamba mimi nawashukuru sana, hamasa msimu huu imekuwa kubwa sana na hamasa huwa inatokea timu ikiwa inafanya vizuri. Kwa hiyo nawaheshimu sana mashabiki wa Yanga, nawapongeza sana mashabiki wa Yanga na nawaambia wasikate tamaa, ubingwa wa safari hii ni wa kwetu. Anaweza akamaliza mshindi wa tatu, wa pili au wa nne, lakini nafasi ya kwanza hiyo imeandikwa ni Dar es Salaam Yanga Afrika, timu ya wananchi, watoto wa Kariakoo.
Ni mchezaji gani ambaye unamkubali Simba?
Mchezaji ambaye namkubali Simba alishatoka, Emmanuel Okwi, sasa hizi hakuna.
Antibiotics sijui unamfananisha na mchezaji gani na pale Simba?
Antibiotic Saido, hauwezi ukamfanisha Saido au Saidi Ntibanzokiza na mchezaji sio Simba hata Yanga. Kwa sababu gani? Katika profile yake mtu kacheza French Ligue 1 Ufaransa, katika ligi tano duniani French Ligue 1 ipo. Kwa hiyo huwezi ukamfananisha mchezaji ambaye amecheza French Ligue 1 na mchezaji ambaye amecheza Vodacom Premier League. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Saido yupo mmoja na tunaendelea kwa mmoja.
Lakini unajua pia pamoja na kipaji pia kwenye mambo ya mpira ni bahati.
Hatuamini kwenye bahati. Huwezi ukaniambia mimi leo nikacheze Barcelona. Mimi nacheza mpira, lakini sio nikacheza Barcelona. Kwa hiyo bahati inaendana na uwezo. Huwezi ukaniambia leo hii Elaston akacheze Madrid, kitu ambacho hakiwezekani. Huwezi ukaniambia leo hii Yacouba Songne akacheze Bayern Munich, kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo bahati inaendana na uwezo. Unataka uniambie Burundi kuna Saido tu, kwa wako wengi. Lakini kwenda French Ligue 1 lazima uwe na kipaji na lazima unajua. Tafuta muda, mtazame Saido Ntibazonkiza, utakuja kuniambia kama huyu ni aina ya wachezaji ambao wako wachache Afrika na duniani kwa ujumla.
Tuma salamu Zanzibar.
E bana, Zanzibar mimi huko nawapa salamu sana kwa kuipokea timu yangu vizuri, na nawaambia tunakuja kuchukua wale mashabiki wa Pemba, Unguja, sijui wapi. Safari hii tunakuja na kombe letu, tunanyanyua kwapa, tunachukua ubingwa, tunarudi ligi kuu, tunachukua ubingwa, tunaenda FA, tunachukua ubingwa, tukutane msimu ujao. Hapo tumemaliza.